Bwana Sisco, mambo yamekuwa mengi kweli kweli, na leo tumebahatika kuweza kukupata.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna jambo nataka uweze kutujuza vizuri kabisa kuhusiana na hili sakata la dabi ya Kariakoo.
Okay.
Limeona limeingia katika taswira mpya kabisa, na Simba Sports Club wameweza kuingia nao vitani kuweza kutoa taarifa kwa umma.
Yeah. Nimeiona.
Taarifa hii Bwana Sisco, unaiona imekaaje kaaje?
Ndio. Bana, kwanza ni kushukuru kwa kunipa nafasi nzuri, lakini watu ambao wananifuatilia nikiwa nafanya vipindi mbalimbali, nafikiri kuna kitu wanakipata kutoka kwangu. Toka ile jambo linatokea usiku wa tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, nafikiri nilikuwa mtu wa kwanza kuzungumza ya kwamba hapa kuna mambo hayako sawa, na toka siku ya kwanza nilichagua upande wangu kuona Young Africans wako sahihi.
Ndio.
Mengi niliambiwa kwamba Sisco ni chawa, Sisco ni hivi, kupitia vipindi ambavyo tunavifanya kwenye platform mbalimbali ikiwemo Data Sports na sehemu kadha wa kadha. Lakini siku zote ukweli huwa unajitengaga na uongo. Inakuwa ni jambo tu la muda.
Ndio.
Sasa tulikofikia ni kwa sababu tuliamua kulea matatizo tukifurahia. Yaani tulikuwa tunalea matatizo tukiyafurahia kama vile ni vitu vizuri. Sasa hivi ndio kila mtu anakwenda kuona kwamba kuna changamoto.
Ndio.
Imagine kuna baadhi ya wachambuzi waliamua kujimegea eneo lao, yaani kwamba wao walikuwa wanahisi Young Africans wanadeka sana, Young Africans wamekosa pointi, wamekosa hoja.
Ndio.
Lakini tazama sasa kile ambacho kimekwenda kuzungumzwa na Young Africans, kimekwenda kuzungumzwa baada ya kikao.
Ndio.
Baadhi ya wachambuzi ambao walijimegea upande wao, na wao sasa hivi wanatafuta kichaka cha kujificha, wanadai ya kwamba Young Africans walikuwa wameyaficha mengi. Sasa kama ni kweli wanayozungumza Young Africans yako kwenye weredi, mimi nahisi hapa tuna haja ya kuiunga Yanga. Ni kweli kuna mambo yalikuwa hayako sawa. Unanipata vizuri?
Nakupata.
Tafsiri yake ni nini? Huenda walichagua upande kwa maslahi yao binafsi, kwa sababu watu siku hizi wanahisi kupanda ndege ni kitu bora sana kuliko kusimamia weledi wa kazi zao. Waandishi tumekuwa hivi kwamba tuko tayari kununuliwa taaluma zetu kuliko kufanya weledi wa kazi. Na mimi kuna maneno magumu nayatumiaga kwenye nyakati, nasema ukiwa mwepesi ya kununuliwa taaluma yako kwa sababu ya jambo fulani na mwanaume mwenzako, ipo siku ya mwanaume mwenzako anaweza kununua wanaume wako kwa sababu ya kukosa misimamo. Huo ndio ukweli kaka, unanipata vizuri?
Ndio.
Sasa ngoja nikueleze haya mambo jinsi yalivyo, na tunaposema tuna vyanzo vya kuaminika tunamaanisha kweli.
Ndio.
Hili jambo ni zito, ilipofikia hili jambo ni zito. Taarifa za kuaminika kweli kweli zinaeleza ya kwamba ni kweli Simba walikuwa wanafahamu ni kwa namna gani hili jambo lilivyo ile tarehe 7, kwa sababu mengi tuliyazungumza, si kawaida na si utaratibu wa hizi timu kwa maana ya Simba na Yanga kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kilichofanyika, kuna namna watu wametengeneza sinema, unanipata vizuri, ili mchezo usichezwe, na mwisho wa siku pia bodi ya ligi ikaenda kuingia kwenye nini, kwenye mfumo. Sisi tulipata taarifa za kigogo kweli kuzuia yani Simba usifanye mazoezi, lakini unafikiri si nyakati sahihi pia kumtaja jina, lakini tunafahamu na kwa sababu tumeambiwa na vyanzo vimethibitisha kwamba ni kweli kulikuwa na maelekezo 1 2 3 yalitokea, na ndio maana Young Africans wamepata nguvu ya kudai.
Ndio.
Sasa kilichotokea sasa hivi, unajua haya mambo yalikuwa yanafanyika kimazoea mazoea, kimasiara masara. Sasa kilichotokea kwa sasa, unaweza kusema kwamba Young Africans wameonyesha wao wako serious, hawataki kucheka na yeyote yule. Young Africans wanaitaka haki yao.
Ndio.
Sasa kitu ambacho kipo nakupa hizi sasa za ndani kweli kweli ni kwamba mamlaka husika ya mpira wa miguu kupitia rais wake ilikaa na bodi ya ligi ikazungumza nao, na mwisho wa siku pia ikawaomba kuwaambia ya kwamba jamani, tulikofikia ni kubaya, kama inawezekana mnaweza kujiudhuru ili tusiharibu mpira wetu na mambo mengine yaendelee, kwa sababu tulikofikia chai inaweza ikatokea puani.
Ndio. Ndio.
Sasa inasemekana baadhi ya viongozi ambao wako kwenye bodi ya ligi wakasema haiwezekani.
Ndio.
Ikumbukwe huu mchezo sisi wenyewe tumeahirisha kwa sababu ya mshinikizo wa watu.
Ndio.
Sasa kama tulifanya hivyo, kwa nini sisi tutoke? Yaani kwa nini ili tatizo litutafune sote wakati kuna cheni imesababisha yote haya? Na ndio maana ikasema kama inawezekana tuwaite Young Africans tuyazungumze, tuyamalize. Lakini sasa baada ya kuwaita Young Africans ikashindikana kwenda kuyamaliza, sababu Young Africans wanakwenda kwenye kikao wakiwa na misimamo yao kwamba sisi msimamo wetu ni ule ule, hatuchezi.
Na msimamo wao unatokana na wanachama pamoja na mashabiki.
Unanipata vizuri? Na ndio maana hata baada ya kikao alizungumza Arafat Haji, aliwaambia wanachama kwamba nimekwenda kwenye kikao ama tumekwenda kwenye kikao, kilichokwenda kuzungumza ni kile ambacho nyinyi wanayanga mmetuagiza. Sasa umeona pia CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo amezungumza mengine ya kuyazungumza. Ali Shabani kama akaenda kuyazungumza na yale ambayo tusiyajua. Tumekwenda kusikia madudu mengi yanayoendelea kwenye mpira wetu. Sasa nakupa hii nyingine. Simba wanao wakatoa andiko lao. Simba ikumbukwe hii mechi haiwahusu. Yaani hii mechi sio mechi ya mchezo, hapana. Yaani mechi ya Yanga na bodi ya ligi. Simba kwa nini anaingilia? Ni ukitazama vizuri pia kwenye kuingilia Simba kuna maandiko ya wekundu wa Msimbazi Simba yanakuwa yaliyotolewa hivi, yani hivi leo yanasema kwamba wanahitaji na wao uchunguzi ili watu wachukuliwe hatua, mchezo uchezwe.
Ndio.
Ikumbukwe andiko lao la kwanza la tarehe 7 usiku saa 8, yani tarehe 8 hiyo sema alfajiri, walisema kwamba hawatashiriki mchezo wowote mpaka hatua zichukuliwe, hawatacheza huu mchezo. Lakini walibadilisha maamuzi wakasema wanacheza tarehe 15. Leo kwenye barua yao wameungana na Yanga bila kupeana mikono. Yaani Simba wameiunga hoja ya Yanga bila kupeana mikono, na ndio maana wamesema uchunguzi ufanyeje, utoke. Lakini kumbuka tarehe 15 Simba alikuwa na promota na kwenda kucheza. Leo hii na yeye anadai nini?
Tarehe.
Uchunguzi. Wenye akili kuna kitu hapo wanakiona. Yaani kwenye haya mambo yanaendelea, wenye akili kuna kitu wanakiona. Simba huyu kwanza ulisema uchezi kwenye barua rasmi, taarifa kwa umma. Lakini Simba baadhi ya viongozi wako walisema hamtashiriki kabisa ligi kama mambo yataendelea ya kiuni. Lakini nyinyi Simba ghafla mkabadilisha msimamo wenu, mkasema kwamba mnacheza tarehe 15 na nyinyi mnafuata matakwa ya bodi ya ligi. Leo Simba wametoa barua, wanaiomba tena bodi ya ligi itoe uchunguzi wa jambo la tarehe 7 usiku. Sasa unajiuliza, Simba wanasimamia wapi? Nani anazindika hizi barua za Simba? Nyuma yake kuna nini ama kuna drama? Unakuja kujiuliza maswali mengi. Lakini ni kwamba Simba wanachokifanya wanakijua, bodi ya ligi wanachokifanya wanakijua. Na mimi nakupa hizi taarifa, huenda usizipate popote. Toka ile sakata lianze, mimi nimesimama kwenye upande mmoja. Na sasa hivi watu wengi wanakuja kwenye upande kwa sababu tuliamua kusimamia ukweli, na ukweli ndio tunaenda kusimamia. Nisikilize nikwambie, hii ishikilie vizuri mno. Hakuna dabi tarehe 15.
Hebu irudie hilo kauli.
Hakuna dabi tarehe 15 ya mwezi wa 6 2025. Sasa iko hivi, kuna kamati ya uchunguzi itaundwa, kamati ndogo ya uchunguzi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa hili jambo, na uchunguzi huo utabezi kwenye yale ambayo Young Africans wameyasema. Na hiyo kamati itadili hasa na mambo matatu ya Young Africans. Litaachwa jambo moja lile la bodi ya ligi kuwa huru kwa sababu ni mchakato. Wakati huo kuna watu wanawajibishwa kwenye huo uchunguzi, alafu dabi itapangiwa tena tarehe, na wakati dabi itapopangiwa tarehe, huenda ndio ikawa mchezo wa mwisho wa kufungia ligi na kupatikana bingwa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hii shike leo nakwambia, na ndio taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Kwa sababu hii ndio maana sisi toka tunaanza kutoa hizi taarifa tunazitoa kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo hata hii pia inakujia tukiwa tuna hakika kwa 100%. Unanipata vizuri Steve?
Vizuri kabisa.
Kwamba kinachoendelea sasa hivi kuna mambo hayako sawa kwenye mpira wetu, na baadhi ya mamlaka zimeamua kuingilia kati, na hivyo sasa ndio wataamua kutengeneza iko kitu ambacho kinaitwa kamati ndogo ya uchunguzi kwa ajili ya kulimaliza hili, na itafanyika hivyo na sote tutashuhudia mchezo tarehe 15 hakuna. Lakini nikwambie tu kweli, andiko la Simba ukilisoma vizuri na ukirejea andiko lao la mwanzo linafikirisha, na wao pia wanatupa maswali mengi sana ya kujadili. Haiko sawa sawa.
Kwa hiyo Bwana Cisco, unadhani nini kifanyike kwa haya ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa ili tuweze kunusuru mpira wetu?
Mimi nafikiri mengi yamezungumzwa na watu wengi sana, lakini tunaendelea kukazia tu msumari. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Steven, mwiba ulikoingilia ndipo pale pale unapaswa kutokea. Kaka, mwiba huwezi kuingilia mguuni ukatokea kwenye mkono. Hilo jambo haliwezekani. Tafsiri yake ni nini? Unajua mpaka leo tunakwenda kuwataja viongozi wa serikali kwamba wao waliingilia maamuzi kwenye mchezo wa tarehe 7, tarehe 8. Tafsiri yake ni kwamba bodi ya ligi pamoja na vyombo vinavyosimamia mpira vimeshindwa kujiongoza, ndio maana wakaruhusu mamlaka nyingine ziingilie mpira, jambo ambalo sio sawa. Tafsiri yake ni nini? Hata kwenye mpira ya wao, kwa maana ya CAF wakija kuzipata hizi taarifa hawatafurahishwa na hiki, na huenda tukakutana na lungu baya sana, umeelewa vizuri, kwenye mpira wetu. Sasa kama mlishindwa kusimamia mpira, mkaruhusu watu wengine, si vigogo si nani, waje watuingilie kwenye mpira, mnautia doa. Nyinyi natakiwa mchukue, hatutaki hata kumjua ni kigogo gani. Nyinyi mchukue busara za kujiondoa ili mpira uwe huru, waje wengine waongoze. Brother, mpira sio mtu mmoja. Yaani mpira ni wa sisi sote tunaopenda mpira. Mpira ni furaha zaidi ya mamilioni ya Watanzania. Unanipata vizuri? Sasa wewe umepewa dhamana, ukipewa dhamana kutumikia jambo ukishindwa, kwa nini uwaumize wengine? Wewe utakuwa una furaha gani kuona wengine wanaumia kwa sababu yako, na wewe walikupa tu dhamana? Achia ngazi ili wengine washikilie nafasi, na wao wakishindwa wachie ngazi. Hiki ni kijiti kaka, ni lazima kupokezana. Nikwambie tu kweli, hakuna marefu yasiyo na ncha na wala hakuna mapana yasiyo na mwisho.
Na nchi.
Mimi naamini kama bodi ya ligi na baadhi ya viongozi ambao wamehusika kufanya haya ambayo hayafai kwenye mpira wetu wakachia ngazi, kila kitu kitakaa sawa, na naamini ili itakuwa fundisho kwenye mpira wetu.
Bwana, tunakushukuru sana Bwana Cisco.
Na mimi nakushukuru sana brother, shukrani sana.
Asante.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.